Hii ni siri ambayo Isaya anaizungumza. Isaya 41:21 anasema, njooni na maneno yenu, leta hoja zako zenye nguvu, leta hoja zako zenye nguvu. Mungu anasema leta hoja zako. Kwa nini nikupe unachokitaka? Maana yake lazima pawe na hoja yenye nguvu ili uweze kuobtain, ili uweze kupata kile unachokitaka. Biblia ya Kiingereza inasema submit your strong reason. There must be a strong reason. Lazima pawe na hoja yenye nguvu ili uweze kupata unachokitaka. Mungu nibariki na kazi. Kwa nini akubariki na kazi? Oh, Mungu nibariki na kazi kwa sababu nikipata kazi nitaendelea kiuchumi. Hapana, hiyo sio sababu, hiyo sio hoja yenye nguvu. There must be more than that. Lazima pawe na reason kubwa zaidi ya hiyo. Kwa nini Mungu aniponye? Nataka Mungu uniponye kwa sababu maumivu yamekuwa yamekisumbua. Lazima pawe na hoja yenye nguvu. Kama uamini muulize Hana. Hana mama akati anamtafuta Samuel, aliomba muda mrefu hakupokea jawabu, lakini mwisho wa siku aligundua kuna siri kwenye Isaya 41:21. Anasema ndipo akaenda hekaluni akaomba, akamwambia Mungu, Mungu, najua unahitaji nabii na mimi nahitaji mtoto, nipe mtoto nikupe nabii. Oh, Mungu nipe kazi. Hey, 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 rikabosekerebountekia nova fraharekida, nipe kazi, kupitia kazi hii nitakuinua wewe. Rikasonderebohunshkedia. Ndivyo hivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ndiyo sababu, that's the strong reason. Lazima. Kwa hiyo chochote kwenye maisha yako ambacho unaona you have not obtained through nani, you have not obtained from God, leta hoja yenye nguvu. Kaa chini, andika hoja zako zenye nguvu, ili ukienda, Biblia inasema, Biblia ya Kiingereza inasema submit, maana yake peleka, mwambie Mungu I need this, nahitaji kitu hichi kwa sababu kitu hichi nikikipata, kuna kitu utakipata kupitia hichi kitu nikikipata. Komo serebahonte karahote prahadekida. I'm here to prophesy with my eyes closing and my eyes opening. Somebody today is going to have a strong reason so that he or she can obtain what he wants from God. There must be, lazima pawe na hoja yenye nguvu. Tafuta hoja yenye nguvu upeleke mbele za Bwana, na nakuhakikishia ukipeleka hoja yenye nguvu. Kwa nini Mungu akupe mme, anipe mme au mke? Kwa sababu akinipa huyu, Biblia inasema nitamtoa kwako tena. Kore dambrahare kida. Hiyo ndio strong reason. Lazima pawe na hoja zenye nguvu ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Come on somebody.